15 washtakiwa wawili waliokuwa wakikabiliwa na shtaka la mauaji ya mtoto Nasra Rashid Mvungi aliyekuwa na umri wa miaka 4 maarufu kama mtoto wa boksi mara baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya bila kukusudia. Kutoka mkoani Morogoro, mwanahabari wetu Ida Mushi ana taarifa zaidi.
Hukumu hiyo iliyokuwa ikitetewa na mawakili wa serikali Janet Enoch na Glory Rwakibalila imetolewa na jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam Dr. Eliezer Mbuki baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, hivyo kuwahukumu kifungo hicho cha miaka 15 jela washtakiwa Mariam Saidi mwenye umri wa miaka 39 na Omari Mtonga baada ya kupatikana na hatia kumfanyia vitendo vya ukatili mtoto Nasra kati ya Desemba 2010 na Mei 2014 na kuiathiri afya ya mtoto huyo. Awali washtakiwa hao walikuwa wakikabiliwa na shtaka la kula njama na kufanya ukatili kwa mtoto Nasra kwa kumficha kwenye boksi kwa zaidi ya miaka 4, shtaka lilokuwa likimkabili pia baba mzazi wa mtoto huyo Rashid Mvungi kabla ya mzazi huyo kuachiwa huru wakati kesi hiyo ikiendelea kutokana na ushahidi kutomtia hatiani, ambapo baadaye shauri hilo lilibadilika na kuwa shtaka la mauaji baada ya mtoto Nasra kufariki dunia Juni mosi mwaka 2014 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa amelazwa kwa matibabu.
Upande wa mashtaka ambao wanasimamia hii kesi na kesi nyingine za jinai na upande wa upelelezi kwa ujumla, waona kwamba hakuna ushahidi wa kutosha dhidi ya Rashidi Mvungi. Kwa hiyo Rashidi Mvungi aliachiliwa huru mbele ya Mheshimiwa Jaji, na wao washtakiwa na wakili wao wa utetezi wakaomba kwamba wakili makosa ya kuua bila kukusudia. Na upande wa mashtaka baada ya kuchuja kuona ushahidi uliopo dhidi yao, wakaridhia na maombi hayo ya kukubali shtaka kwa mauaji ya kutokusudia, na baada ya hapo wakatiwa hatiani kwa kosa la mauaji ya kutokusudia. Wakatoa ombolezo kwamba wao wameacha watoto nyumbani wawili, kwa sababu ikumbuke kwamba huyu Mariam Saidi na Mtonga Omari ni mtu na mume wake. Kwa hiyo wana watoto nyumbani wawili ambao wamewaacha, ambao hawana msaada mwingine. Kwa hiyo vile vile Mheshimiwa Jaji akaangalia kwamba hawa watu wamekiri na wanaonyesha kwamba wanajutia yale ambao wameyafanya, hivyo wametiwa hatiani na kutumikia kifungo cha miaka 15 jela kila mmoja.
Mahakama hiyo pia imesikiliza kesi dhidi ya Ayubu Salum ambaye anashtakiwa kwa kosa la kumuua kwa kukusudia Deogratias Mwafongo kwa kumnyonga kwenye maji na baadaye kumkata kichwa chake kwa jembe na kwenda kufukia kichwa hicho eneo jingine na kiwiliwili katika eneo jingine, ambapo tayari ushahidi umekamilika na hukumu hiyo inatarajiwa kutolewa Novemba 2 mwaka huu. Mshtakiwa huyo katika maelezo ya awali anadaiwa aliwahi kuhukumiwa kwenda jela miaka 3 kwa kupatikana na shtaka la mauaji ya bila kukusudia aliyodaiwa kumfanyia Samuel Leiza, na baada ya kutoka alidaiwa kurudia tena kosa jingine la mauaji. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Morogoro ilikuwa na jumla ya kesi za mauaji zilizopangwa kusikilizwa na Mahakama Kuu 53 na tayari zilizokwisha ni 32 kwa washtakiwa wote kupewa adhabu stahiki, na sasa zilizoahirishwa hadi kikao kijacho ni 8 huku 13 zikiendelea. Hivyo kaimu naibu msajili huyo wa mkoa ambaye pia ni hakimu mkazi mkoa wa Morogoro Mary Alois kuwaasa wananchi kuwa na subira na mahakama itatenda haki kwa kila mmoja. Kutoka Morogoro, Ida Mushi.